Shalom mwana wa Mungu. Ni siku nyingine nzuri Mungu ametupa nafasi ya kushirikishana ujumbe wake. Na siku hii ya leo nitazungumza kwa habari ya dhambi, utamu uliopo kwenye dhambi. Dhambi ni tamu bara. Dhambi ni tamu sana. Dhambi inavutia, lakini mwisho wake ni mauti. Dhambi ni tamu. Dhambi inavutia sana, lakini mwisho wake ni mbaya. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 20 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema, ingawa uovu una tamu kinywani mwake, ingawa auficha chini ya ulimi wake, ingawa auhurumia asikubali kuacha uende zake, lakini akaushika vivyo hivyo kinywani mwake. Ukisoma hichi kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13, anasema ingawa uovu una tamu kinywani mwake. Dhambi ni tamu wapendwa. Dhambi ni nzuri, inavutia, lakini mwisho wake ni mbaya. Si jambo ambalo wengi tunapenda kulisikia, lakini kwa nyakati na majira tulionayo ni heri nikakwambia ukweli ili ikusaidie kumkimbilia huyu Kristo, kumkimbilia huyu Mungu. Dhambi inaharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Dhambi inaharibu mahusiano ya mtu na mtu. Dhambi ni tamu, dhambi inavutia, lakini je, mwisho wake ni wapi? Mwisho wake ni upotevuni. Wengi wamepotea, wengi wameangamia kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kutenda dhambi. Na ndio maana Yusufu alipojua ya kwamba hatima yake inaenda kupotea, ilibidi akimbie. Lakini wangekuwa ni vijana wa leo, sisi tuliopo nyakati hizi tungesema dhali la mentali limetokea nikiwa na njaa. Mwanamke amembana Yusufu kwenye chumba, anasema lala na mimi, lakini Yusufu akakimbia. Lazima tuikimbie dhambi kwa bidii yote, kwa nguvu zote. Ni lazima tuikimbie dhambi, hasa majira haya tulionayo. Ikimbie dhambi, usije ukatafuta kibali cha kuthibitisha hiyo dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imetufarakanisha na Mungu wetu. Dhambi imefanya Mungu asisikie kilio chetu. Dhambi imefanya watu wengi tuzidi kupotea na kufungwa kwenye vifungo. Dhambi imewafunga watu wengi. Tumefungwa kwenye vifungo kwa sababu ya dhambi. Ikimbie dhambi. Kimbia zinaa, kimbia uzinzi, kimbia uasherati, kimbia chuki, acha. Acha uonevu, acha rushwa, acha kumpiga mke wako, acha kumtesa mume wako, acha chuki, acha husuda. Hivyo vyote vinafanya Mungu akae mbali, na hivi ndivyo vitakavyotupeleka shimoni. Mungu anachukia uovu, Mungu anachukia dhambi. Dhambi inaharibu mahusiano katika familia, katika jamii, katika taifa. Dhambi, pendo mwana wa Mungu, dhambi inaonekana tamu na inavutia, lakini mwisho wa dhambi ni mbaya. Imefika mahali mpaka watu wameamua kujiuza nafsi zao kwa sababu ya utamu uliopo katika dhambi, lakini mwisho wake ni mbaya. Mpendwa mwana wa Mungu, tafakari maisha haya. Tafakari maisha haya. Tunamhitaji Mungu kuliko tunavyodhania. Najua si kitu ambacho, si somo ambalo utalifurahia kulisikia, lakini huo ndio ukweli ya kwamba dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi imeangamiza wengi. Dhambi imeua wengi. Dhambi imesababisha wengi tuishi maisha ya hofu, maisha mabaya, maisha ambayo si mpango wa Mungu. Rejea kwa Mungu. Rejea kwa Mungu. Omba rehema, omba toba. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako. Ndio maana kwenye zile heri, kwenye ile Injili ya Mathayo anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Ni pale utakapokuwa na moyo safi ndipo utakapoweza kumuona Mungu. Yapo mafundisho mengi nyakati za leo ya kwamba unaweza ukaishi katika dhambi na ukaenda mbinguni. Hayo ni mafundisho ya uongo.
Mungu anataka tuutafute utakatifu kwa bidii, tuwe na moyo safi, tuache rushwa, tuache tamaa mbaya, tuache chuki, tuache husuda, tuache uzinzi, uasherati, tuache uuaji, tuache. Mungu anataki. Tafakari maisha yako, rudi kwa Mungu, rejea kwa Mungu. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana haja nawe, pamoja na kwamba ni tamu mwanzoni, ni tamu, inavutia, lakini mwisho wake ni jehanamu. Mungu akutafakarishe. Mungu ageuze njia zetu za uovu zirejee kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.